Hiyo scarf. Mgeni rasmi anaingia ukumbini, karibu sana.
Na katika ziara yangu sasa namalizia hapa Makambako kwa mwenyekiti wetu wa mkoa na mbunge wa hapa. Naomba niseme na ripoti nitaandika, Njombe hata kisiasa mko vizuri sana, kote nilikopita kuna utulivu na watu wanajua serikali imefanya kazi kubwa, wanamuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi CCM oyee! Kwa kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa, hayo ndio niliyoyaona kwa muda ambao nimezunguka. Na nimalizie kwa kusema jingine kuhusu Njombe. Ni mkoa wa wafanyakazi, wachapakazi, wapenda maendeleo sana. Kwa Njombe kila mtu na kaya yake anapambania kaya yake iende vizuri. Nyumba naziona, makazi ya watu, jitihada kubwa, mnalima mpaka miti. Miti inachukua muda mrefu sana kuvuna, lakini mnaweza kuvumilia kupanda miti na kusubiri mpaka mje mvune. Sio jambo dogo. Kinachohitajika sasa ni serikali kuendelea kuleta zile huduma ambazo wewe kwenye kaya yako huwezi kuleta. Kwenye kaya yako huwezi kujenga kituo cha afya. Kwenye kaya yako huwezi kujijengea wewe shule. Kwenye kaya yako huwezi kujenga barabara mwenyewe. Kwenye kaya yako huwezi kwenda kuleta maji mbali kuyaleta mahali ulipo. Serikali kazi yake ni kuleta huduma hizi, na zinavyozidi kuja Njombe, na uhakika Njombe itazidi kuwa mahali bora kabisa pa kuishi. Na nilikuwa natania nasema nikirudi tena Njombe nakuja na mama wangu watoto aone naye nchi ya Njombe ilivyo nzuri. Sasa haya majukumu ya serikali nimeyaona kwa kweli. Mfano ni hapa kituo cha afya kwenye kata, sio tarafa, kwenye kata, na hii ni extension 2 in 1, vitanda 11 kwa upande wa kina mama, 11 kwa wanaume. Na design hii kwa sababu nilizindua vituo vya afya, sio standard, hii ni ya Kimakambako nzuri zaidi, inapendeza zaidi. Huduma zinazotolewa hapa, amesema mkuu wa mkoa, zamani ndio huduma ambazo ungetarajia wakati mwingine kwenye hospitali ya mkoa na baadaye hospitali ya wilaya. Leo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jamani, chini ya uongozi wake, mimi namsikiaga mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Njombe na mbunge wa hapa, mamii kwa mamii kwa mamii kwa mamii, sio utani, sio utani. Mliokaa muda mrefu hapa mtakumbuka mkoa wa Njombe ni mpya, sio zamani sana. Leo vituo vya afya vinajengwa kila tarafa. Leo Katai kuna kituo cha afya kizuri, Sogea hapo kuna kituo kingine cha afya. Leo Njombe kila halmashauri ina hospitali ya hadhi ya wilaya. Uongo kweli? Makambako sinayo, na hospitali kama hiyo, na inaboreshwa na vifaa vinakuja. Sasa hivi tunazungumzia ambulance hapa kwenye kata. Tukumbuke tulikotoka jamani. Wale vijana wanatoka Mtwara wanasema tumetoka mbali eh. Kwa tunakumbuka sana, kwa sababu usipokumbuka unaweza kuona maendeleo ukadhani yanakuja. Ukiona vyaelea, ukiona vyaelea, kuna rais anayesimamia nchi, vinakuja. Yupo mbunge anasimamia na kupigania, vinakuja. Yuko diwani anapigania. Tulikotoka huko zamani hatuzungumzi ambulance kwenye kata kabisa. Wilaya zilikuwa hazina ambulance, wilaya zilikuwa hazina ambulance. Mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Njombe, tena mkoa bora kweli kweli, na mbunge wa Makambako leo anazungumzia ambulance hapa, na mimi nalibeba kwa sababu kazi yetu hii tutapeleka taarifa, lazima tupeleke taarifa. Tumetumwa, tunapeleka kwa bosi wangu.
Mheshimiwa Rais, kazi tulikwenda kufanya Njombe tumekamilisha, tumeona hiki na hiki na hiki. Tulipofika hapa Lyamkena, watu wanazungumzia ambulance. Nakuwa kwenye ripoti na nitaongea na Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye ni waziri wetu wa afya na Mheshimiwa Omar Mohamed Mchengerwa ambaye ni waziri wa rais, waziri ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye ndio anahusika na huduma katika level za halmashauri. Kwa hiyo leo kwenye halmashauri yote tuna hospitali. Mkoa wa Njombe una hospitali nzuri kubwa, uongo kweli jamani, ya hadhi ya mkoa. Sasa leo tukizungumza hata huduma za afya hapa nchini na hasa tangu achukue Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu, yaliyotendeka hapa Tanzania ni makubwa. Leo watu wanatoka Malawi, mimi nimeuguza juzi Muhimbili pale, naangalia nasikia katoka Malawi, katoka Komoro, na kwa juzi hapa katoka mtu kutoka Burundi, wakuja watu kutoka Kongo, wanakuja kutibiwa Tanzania. Sisi zamani, sio zamani sana, juzi tu, wengi kila ugonjwa mdogo tunakimbilia India. Sasa hivi watu wanaanza kukimbia Tanzania kutibiwa kwa sababu rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza na anasema, bahati nzuri mnamsikia na viongozi wakuu wa mikoa wanazungumza kwamba pelekeni huduma hasa za afya ziwafikie Watanzania, tupunguze hiyo presha. Mtu anaugua hawezi kwenda India, hiyo hela kwenda India utapata wapi? Leo unaweza ukaenda pale Benjamin Mkapa pale Dodoma, figo zako zimekataa kufanya kazi, labda ulazi ulizidi, lakini ndugu yako yuko tayari kukupa figo yake. Huna haja ya kwenda India, nenda pale Benjamin Mkapa, watachukua figo ya ndugu yako moja, watakuwekea, utakuwa na figo moja na yeye figo moja, mnaendelea kudunda maisha. Ndio Tanzania ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Haya, tupeleke salamu. Dr. Samia oye! Kuna sekondari za mafunzo ya amali. Kwenye amali wengine watajifunza michezo, sports academy, nyingine mziki, music academy, wengine mapishi, wengine kilimo, wengine ufugaji, wengine uvuvi, wengine ufundi. Yote hayo ni mafunzo ya amali, mafunzo ya ujuzi. Sekondari tumepunguza masomo kwa mkondo wa amali, masomo matano ya lazima, alafu masomo mengine ya amali ni ujuzi. Kama ni kilimo, kilimo kweli, greenhouse unatengenezaje? Ukitoka pale cheti cha form 4 alafu na cheti tunachokiita cha VETA. Ukienda michezo utajifunza michezo, masomo matano ya darasani. Ukimaliza form 4, cheti cha form 4 na cheti cha VETA cha michezo. Sasa tunazungumzia mafunzo ya amali, ufundi. Mwenyekiti wa chama wa mkoa, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, ananiambia tunataka hapa eneo, wewe ulituma watu, anajua. Sasa niletee hiyo sekondari ya ufundi. Mtoto akimaliza pale uwashi, ufundi umeme, ufundi magari, cheti cha form 4, cheti cha ufundi umeme. Akimaliza form 4 ajira ni pale pale. La hana ajira, anafungua kioski, anawaita, unajenga nyumba kama watu wa Njombe wanavyojenga nyumba nzuri, nataka kuwekewa umeme, kila mtu atakuja ataweka umeme, anapata hela zake. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mageuzi ya elimu, ongezeni ujuzi watoto wasisome tu nadharia darasani, wasome kwa vitendo. Kwa hiyo shule ya ufundi ndicho ambacho mbunge hapa Mheshimiwa na rafiki yangu Deo Sanga ameomba kije hapa, chama kikisema kimaelekezo au vipi? Bahati nzuri rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza tujenge shule za ufundi za amali ufundi, sio amali michezo, hizo tutajenga nazo, sio amali mziki tutajenga, sio amali kilimo nazo tutajenga, nyingine tunazo tayari, sio amali ufugaji, amali ufundi. Ameagiza zijengwe shule 100 hapa Tanzania, na leo nasema katika hizo 100 mimi tarudi hapa Makambako kama moja haijaja kama alivyoagiza mwenyekiti wangu wa chama wa mkoa. Kwa hiyo shule ipo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutakuja hapa, itajengwa eneo, nyinyi mtatuonyesha atakapochagua mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Na mheshimiwa madiwani, hiyo shule itakuja. Ni sekondari ya amali ambayo ina Zingatia ufundi. Baadaye itakuja sekondari ya amali, baadaye itakuja sekondari ya amali, pengine inazingatia kilimo na kadhalika na kadhalika. Niongeze moja tu kwenye mageuzi ya elimu. Sasa hivi kwa mageuzi, kila mtoto, maana walioko darasa la tatu sasa hivi watamaliza shule ya msingi wakiwa darasa la sita, na ni lazima wasome mpaka form 4. Na ukifika form 1, kila mwanafunzi lazima asome somo la biashara, somo la ujasiriamali, wachape kazi kama alivyo rafiki yangu Mkinga hapa, mbunge wa hapa, yeye tunaonaga jana the people huko njiani, anakuja magari yako mpaka Rombo. Tunataka wajasiriamali wengi zaidi. Kwa hiyo mtoto unapoenda sekondari lazima somo la biashara, ujasiriamali, ujifunze unafunguaje biashara, unafunguaje kampuni, unalipaje kodi, unaendaje BRELA. Ukimaliza form 4 cheti chako unacho, unaweza kuanzisha biashara mara moja. Hayo nayo ni maelekezo ya Rais wetu.
Tunavuka jengo la World Culture 2 in 1, kituo cha afya Lyamkena limezinduliwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Faustin Mkenda, mbunge, waziri wa elimu,